Hongera Mheshimiwa Rais kuwa chachu ya mabadiliko ya utendaji na ufanisi na utawala bora.
Mpenzi mtazamaji, niko katika eneo hili la mji wa serikali Mtumba jijini Dodoma, ilipo ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ambapo tumeshuhudia watumishi wa ofisi hii wakifanya shughuli mbalimbali za kijamii ikiwa pamoja na kufanya usafi na kumwagilia miti, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya wiki ya utumishi wa umma na pia ni sehemu ya kuunga mkono juhudi za serikali za kulifanya jiji la Dodoma kuwa la kijani. Bila shaka taasisi nyingine za serikali zimeadhimisha wiki ya utumishi wa umma kwa kutekeleza agizo la Katibu Mkuu Utumishi la kutoa huduma katika sehemu zao za kazi na kusikiliza maoni na malalamiko ya wananchi ili kuboresha huduma katika utumishi wa umma. Ili kufahamu zaidi kuhusiana na namna ambavyo Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora imeadhimisha wiki ya utumishi wa umma kwa mwaka huu 2019, ungana nami kumsikiliza Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma Dr. Laurean Ndumbaro.
Najua senior officers na wakurugenzi na viongozi waandamizi walikuwa wakija kupokea watu watumishi wenye matatizo mbalimbali hapo mlangoni na kujaribu kutatua matatizo yao moja kwa moja. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa hilo, najua limefanyika kwa ufanisi, lakini pia niwapongeze kwa hatua ya leo ya kuja kufanya usafi katika eneo hili la Mtumba. Ni jambo zuri ambalo linatia moyo kwa sababu mara nyingi tumezoea hizi kazi za usafi wanafanya watu wengine, sio sisi. Lakini leo sisi wote tumeshiriki katika kufanya usafi wa eneo letu, ni jambo zuri. Nawapongeza sana kwa mambo haya ambayo mmeyafanya katika wiki ya utumishi wa umma, na natoa wito kwenu na watumishi wengine wa umma kuendelea kufanya kazi kwa juhudi na maarifa na uadilifu mkubwa ili tuweze kujenga utumishi katika Tanzania mpya ambayo Mheshimiwa Rais anafikiria kuijenga. Tuendelee pia na moyo huo wa utumishi kwa kuwahudumia wananchi na kufanya kazi bila ya ziada. Lakini pia tutambue kwamba watumishi hao wengine wanapokuja katika ofisi yetu wanatoka mbali, wanakuwa na matatizo mbalimbali. Ni vizuri sana kama tuendelee na kuwasikiliza na kuwahudumia, kwa sababu wanatoka huko wanakuwa na frustration na changamoto nyingi, wametumia gharama kubwa, na wengine wamechangiwa hizo hela za kuja hapa, na wanategemea wakifika hapa kwetu watapata suluhisho, lakini wakiondoka bila kuwa na suluhisho inawakatisha tamaa. Jambo jingine ni sisi utumishi kuendelea kutumia ICT katika kutatua matatizo yetu. Timu ya mwaka huu, ishu moja hapo inayosisitiza ni matumizi ya ICT katika utoaji wa huduma, na tunao mtandao hapa wa e-government au e-office ambao tunautumia. Sasa wakati mwingine ni kazi sana kujua barua gani ngapi zimeshughulikiwa, zipi hazijashughulikiwa. Kama mtumishi au kama afisa, ukipata barua au kazi ya kufanya kwenye mtandao, tuzifanye kwa haraka ili watumishi waweze kupata huduma zao kwa haraka na waweze kuwa na moyo wa kufanya kazi katika utumishi wao. Katika utumishi unaweza kaa afisa utumishi ambaye kazi yako ni kukwamisha, yaani kila kitu sheria sheria, na unatafuta sheria ambayo inakwamisha. Lakini wakati mwingine unaweza ukasema bana, wewe hii kitu sheria inasema hivi, lakini pia ungefanya hivi tungeweza kutumia sheria hii kukusaidia uweze kwenda pale. Kwa hiyo mtumishi unaweza unakuwa facilitator wa kutatua tatizo la mtumishi kuliko kuweka kukwamisha. Sasa ukikwamisha watu wanakuwa frustrated. Lakini kwa sababu wewe ni mtaalamu na unajua haya mambo, unaweza ukamshauri vizuri zaidi. Jitahidi kuwa facilitative kuliko kukwamisha katika utatuzi wa matatizo ya watumishi. Lakini katika haya najua kabisa hapo utumishi watu wengi wanafanya kazi nzuri, na nawapongeza katika hilo kwa sababu sijapata malalamiko kutoka kwa watumishi au wananchi wanaofika kwa ajili ya kutatua matatizo. Wengi matatizo yanatatuliwa Yale yanayoshindikana yanakuja kwangu na tunawasaidia. Yale yanayoshindikana kabisa tunawaambia kwamba hili haliwezekani. Nawapongeza tena kwa kushiriki kamilifu katika wiki ya utumishi wa umma na nawatakia kila la heri. Asanteni. Haya, kila la heri.
Hongera Katibu Mkuu wa Utumishi kwa utendaji mzuri. Ufanisi wenu ni chachu ya maendeleo. Hakika utendaji wenu unaboresha utumishi wa umma nchini.